Serikali inapitia mitaala ya shule. Mimi nadhani ni wakati mwafaka kwamba tuweze katika kuangalia mitaala katika kuanzia, maana sasa hivi wanaangalia sana katika level za juu, lakini katika level kama hii watoto ukiwaanzishia sasa kuweza kuelewa mazingira yao, lakini pia ukawapa zile skills. Maana hapa kitu nilichokiona kikubwa sana ni zile skills. Kiswahili sio ni kipi, lakini skills. Skills kama 4 5 hivi ambazo tunazichukuliaga tu, lakini muhimu sana. Moja, research skills. Unajua kama sisi kufanya research mpaka unafika chuo kikuu, mpaka uelewe hata maana ya research. Sasa umeanzia hapa. Lakini skill nyingine ambayo nimeiona, communication skills. Mimi kama mwanadiplomasia, kitu kikubwa sana kama huwezi communicate your idea, your message, au ukiwa mwanasiasa, kama huwezi communicate, hiyo sio naambiaga kama huwezi communicate, nenda ukae librarian, ukae uongee na mtu. Lakini ya skill nyingine ambayo ni muhimu katika maisha yao, teamwork, team building. Maana kuja kupata mafanikio katika shughuli yote ile, lazima muweke as a team, na umeona walivyojipanga. Lakini la muhimu sana ni kwamba kuwa na hiyo uelewa kinachotokea duniani. Maana chochote kinachotokea duniani kina affect kila mmoja. Kama tulivyoona wakati wa COVID, imeanzia sijui wapi, lakini wote tukawa affected. Sasa watoto wameweza kuona kwamba kama ni issue yoyote, na hii kwa kifupi, in fact nilikuwa nawaambia, akasema sijui labda wajaona wao, lakini walimu pengine wanajua yale malengo ya maendeleo Sustainable Development Goals, ndio hiyo vitu walikuwa wanatupitisha. Baada ya kukaa darasani waka claim lakini wamefanya kwa vitendo. Maana kusema goal number 1 ya kuleta maendeleo endelevu ni kuondoa umaskini. Kila siku mtu anaimba hivi, lakini umetuonyesha kwamba kwanza uanze kwa kuielewa, lakini pia kutafuta suluhu. Kwa hiyo wameanza kutafuta suluhu ya matatizo yote ambayo tukiwa kwenye jumuiya ya kimataifa, kwenye jumuiya zetu, kwenye familia, ndio hivyo watoto wanapata. Kwa hiyo mimi nasema hii program ndio maana mimi nimekuja, of course nimekuja kwa zaidi nimepata mwaliko, lakini kubwa zaidi kwamba nilisoma huku na wanangu walisoma huku. Kwa hiyo sikuuliza mara mbili, lakini sikutegemea nitapata kitu kama hiki kabisa. Ndio maana nilikuwa naambia na wazazi kwamba hii shughuli imefanywa of course walimu, lakini pia wazazi kama na wenyewe hawakulichukulia hivyo, walimu watakuwa wamepoteza muda. Kwa hiyo ile knowledge walioipata iendelee kuwajenga, lakini pia kusaidia hata kuwaelimisha. Maana wanasema create awareness, kuwaelimisha jamii kuanzia nyumbani. Hayo tunayoeleza yote ndio tunapambana nayo kila siku. Kwa hiyo mimi nawataka niwapongeze sana Aga Khan Education Service, nimeiona leo at play. Na katika miaka mimi na miaka 50 tangu nimekusoma hapa, lakini quality imeendelea vile vile. Kwa hiyo mimi nasema, mimi wito wangu ni kwamba kuna mengi ya kujifunza, lakini watoto ni wetu, sio kwamba wako wanatoka nje. Kwa nini wale waweze wengine au wasipate hii? Kwa hiyo mimi nasema hata kama ni watoto wa shule za kata na nini, wapate hii fursa. Maana wenyewe wanaishi kwenye mazingira hao wanayosema wanayaona. Lakini sasa walichukue waweze kuelimisha wengine na ikawasaidia katika elimu yao.